Ndio janga ambalo wakaazi wa kijiji cha Nyamasieka wilayani Kisii waliamkia, mporomoko wa ardhi kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika eneo hilo, ukiacha uharibifu mkubwa.
Tangu wiki jana kulianza kusikika mingurumo karibu na nyumbani mwetu, kafikiria kwamba ni magari yanapita. Ilikuwa ni usiku usiku. Sasa kufikia asubuhi ya Alhamisi iliyopita, tulipofanya kuamka, tulianza kuona miti ikitikisika shambani. Kafikiri kwamba ni kimbunga kimeanza kutokea ama ni nini. Sasa hata nyumba zilianza kutetemeka.
Mashamba yao pamoja na miti iliyokuwa karibu ikazama na ardhi iliyokuwa inaporomoka na kuacha mipasuko mikubwa kwenye ardhi. Familia 25 zinazoishi katika milima hii ya Kiogoro zikilazimika kuhama makazi yao usiku wa manane kwa hofu ya maafa. Licha ya kuwa hakuna aliyejeruhiwa, hofu ya maporomoko zaidi bado inakithiri na kulazimika kutafuta hifadhi katika kanisa la SDA.
Watoto wanatulilia hapa, wengine wanaomba maziwa ile imeganda, hatuna chochote, blanketi hakuna.
Mkuu wa wilaya Benjamin Njoroge ameonya wakaazi dhidi ya kurudi makwao kwani huenda maporomoko zaidi yakatokea.
Mchanga bado iko na maji. Ni sehemu ambayo inaweza teremuka wakati wowote.
Huku haya yakiarifiwa, nyumba kadhaa mjini Naivasha zimefurika baada ya mvua kubwa kunyesha, huku watoto wa shule moja mjini humo wakinusurika kifo baada ya gari lao la shule kukwama kwenye mafuriko hayo. Esther Kahumbi, KTN Leo.